Masuala ya umeme, sisi tunazungumzia masuala ya uwekezaji. Ndugu zanguni, wakandarasi wetu ambao tunataka kutiliana na nyinyi washauri elekezi ambao tunataka kutiliana na nyinyi mkataba, tunawaomba sana. World Bank wao wenyewe wanasema tukijichelewesha sisi ndio tunachelewa wenyewe, lakini kama document ziko sawa, wao wanasema hawana sababu ya kuchelewa. Na lazima tuwe wawazi, sisi kwa sasa tulivyo ni afadhali tukose, lakini hatutaki mtu atucheleweshe. Bora tukose, lakini hatutaki mtu wowote atucheleweshe. Nchi inataka kumove faster. Miradi ambayo nchi inataka kuitekeleza ni mikubwa, inahitaji huu mradi wa umeme upatikane. Kwa hiyo ndugu zanguni, wananchi wana mategemeo ya kwamba baada ya kutiliana na ninyi mkataba mtaenda kufanya kazi kwa haraka. Sisi tunajua kwamba mradi huu kuna pati ya kwenda kuwakomboa wananchi, na hizo ndio juhudi za Mheshimiwa Rais wetu wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwamba kufikia wananchi wote waweze kupata huduma ya umeme, na wananchi wanasubiri kwa hamu ili waweze kujiunganishia umeme kwa gharama nafuu hiyo ya 50,000. Tulikuwa tumeanza hapa na umeme, ukitaka kuunganisha umeme ni 467,000 kwa yule ambaye hahitaji kutumia nguzo, lakini vile vile anayehitaji kutumia nguzo ni 1,700,000 kwa nguzo moja. Yote hayo Mheshimiwa Rais kayaondosha, na sasa tunaenda chini kabisa kuunganisha umeme kwa bei ya 50,000. Tunawaombeni sana mkafanye kazi kwa juhudi. Ndugu zanguni, hatutokuwa na wale wanaojua lugha ya Kizanzibari na salia Mtume. Ukituzingua tunazinguana, tunakuacha tu, na tunazungumza straight forward hapa. Ambaye atatia mkono wake hatofanya vile ambavyo tumekatibiana, hatokuwa na ufanyaji wa kazi efficiency, basi huyo tutaachana naye. Katibu, hakuna tena kuoneana haya.
Sasa
wananchi wa Zanzibar wanasubiri maendeleo, na Zanzibar tuna malengo yetu ambayo tumejiwekea. Kwa hiyo ndugu zanguni, niendelee kuwasihi mkafanye kazi kwa juhudi, na kila mmoja tutalinda haki yake. Kila mmoja tutalinda haki yake, na nyinyi mulinde haki yetu sisi kama Wazanzibari ambao tunatiliana mkataba na nyinyi kwenye mradi huu. Baada ya hayo.